Na ngoma ya mtu mzima Harmonize inazungumzia ngoma ambayo inafahamika kama Wapo, imeshika namba 1 on trending. Ngoma hii mpaka nazama mitamboni imetazamwa na watu 881,000, lakini imepanda siku mbili zilizopita katika mtandao wa YouTube na imepata likes 35,000 na dislike 1200, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers milioni 2.2. Na Harmonize ameweza kudhihirisha wazi kwamba ngoma yake kwenye mtandao wa Audiomack tayari imeshafikisha streams 50,000, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Yani wasanii wamekuwa wakifikisha streams hizo ndani maybe ya miaka miwili, miaka mitatu, lakini ukitazama kwa mtu mzima Harmonize ndani ya siku mbili tu ameshafikisha streams 50,000 kwenye mtandao wa Audiomack. Na kama tunavyofahamu Watanzania hatuko vizuri sana kwenye digital platforms za kustream ngoma, namaanisha Tidal, Audiomack, Spotify, lakini kidogo tumekuwa tukijitahidi kwenye Boomplay, na kwenye Boomplay tayari ngoma hii imekimbiza zaidi ya streams 48,000, kitu ambacho si cha kawaida. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba moja kati ya mistari ambayo inasikika katika ngoma hiyo ni ule mstari ambao watu wengi wameweza kwenda mbali kusema kwamba unamgusa Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, au unasema kama baba na mama ndio nguzo ya dunia, wapende wote, sio hakika anacheka na wakiume analia bila msaada wote, kitu ambacho kimeweza kuwa inspire watu wengi, kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha watu wengi, na watu wengi wamekuwa inspired kutokana na huo mstari, the way ambavyo unaweza kusound katika ngoma hiyo. Sasa baadaye nataka nikusogeze na the way ambavyo ngoma hii inazidi kuvunja rekodi tofauti tofauti, the way ambavyo watu wengi wakubwa, wanamuziki wakubwa wameonekana wakiipenda ngoma hii. Nataka nikusogeze nazo, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini ku like na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. Ukishabonyeza maandishi hapo chini mekundu yameandikwa subscribe, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata updates zetu pale ambapo tutakuwa tukiziandoa. Kumbuka ukishabonyeza maandishi mekundu yakabadilika rangi yakawa colorless, itakuja alama ya kengele, utaibonyeza na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kala ambazo tutakuwa tukizi unlock kupitia platform hii ya Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza access. Lakini kabla hujaenda mbali ni kwamba Harmonize anazidi kuumiza mpaka this time around. Ushawishi alionao Harmonize, sidhani kama kuna msanii ambaye ana ushawishi kama huu hapa nchini Tanzania. Tukienda na ukweli kabisa, kutokana kwamba record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, baada ya kuona kwamba Harmonize ameachia ngoma ya Wapo na inafanya vizuri, wakaona bora waachie ngoma ambayo inafahamika kama Bado Sana, ngoma ambayo imefanya msanii kutokea katika record label ya WCB Wasafi for Life chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, ambayo ngoma hiyo imefanywa na Lavalava, amemshikisha Diamond Platnumz. Ngoma hii ya Bado Sana kweli, hii ngoma bado sana kutokana kwamba imefunikwa na ngoma ya Harmonize, na ngoma hii imeweza kurushwa namba 2 on trending ikiwa inasumbuliwa na ngoma ya Harmonize ambayo imeshika namba 1 on trending. Ngoma hii imetazama na watu 427,000 na imemaliza masaa 23 katika mtandao wa YouTube. Imepata likes 19,000 na dislike 1,000, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Lava Lava Mr. Love Bite ambaye subscribers 793,000, kitu ambacho si cha kawaida. Na maoni mengi, maoni mazuri, comment tofauti tofauti nzuri zinakwenda kwa Harmonize. Baadaye baadaye hivi nitaweza nikusogeza the way ambavyo watu wanazidi kuzungumzia ngoma hii, lakini kabla sijakusogeza kwenye maoni inabidi nikuambie kwamba Harmonize ameweza kumposti Diamond Platnumz ni mwishoni mwa mwaka 2020, na baada ya kuwa ameposti post hiyo alisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: "Speaking this from the bottom of my heart, I love you bro, it's a new year 2020." Akaweka emoji ya love akasema, "Thank you for changing my life. Peke uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. Leo hii Afrika nzima, special East Africa wanajivunia uwepo wangu. This love is forever my brother. Everything I have done is just to make you proud. Don't get me wrong. Kaa chini peke yako bila mtu yeyote pembeni, soma utajua ninachomaanisha. You are the legend, one stay cool Konde Boy and you all Konde Gang team we love you. Happy new one. Akawa ameweka love, akasema Chib, akamtag Diamond Platnumz, akawa amesema big brother, akawa ameweka emoji za love. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo, wengi wakipenda kumuita Konde Boy. Anamzungumzia CEO wa record label ya Konde Music Worldwide ambayo makao makuu yake yako Mbezi na inafanya poa kabisa this time around, ikiwa imewasaini wasanii kama Country Boy, Country Wizzy, imewasaini wasanii kama Kill, imewasaini wasanii kama Chid, Imewasanii wasanii kama Hibra, na this time around anasema anamtafuta msanii wa kike wa kufanya naye collab, kutokana kwamba kupitia katika ukurasa wa Harmonize mapema hii leo ameweza kuposti kwamba anamtafuta msanii wa kike ambaye anaweza akamshirikisha kwenye dude jingine ambalo analiachia 2021, ambalo tutegemee kwamba litakuwa ni dude kali kutoka katika record label ya Konde Music Worldwide. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwako mtazamaji wangu, nategemea utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike na kusubscribe utakuwa umecheki noma noma. Sasa kabla hatujaweza kwenda mbali, inabidi nikusogeze kwamba comment kadhaa zimeruka kupitia katika ukurasa wa Harmonize kutokana kwamba nimekuambia kwamba hii ngoma imeweza kupendwa kutokana kwamba ina inspirational verses ambazo zimekuwa poa kabisa na kila mtu ameweza kuzi appreciate. Mfano kuna mstari ambao unasema kama baba na mama ndio nguzo ya dunia, wapende wote, sio wa kike anacheka na wa kiume analia bila msaada wowote. E bana, huu ni moja kati ya msanii, I mean mstari ambao umewagusa watu wengi tofauti tofauti na umeweza kuwa inspired verse kwa watu wengi tofauti tofauti, kutokana kwamba maandiko matakatifu yenyewe yanasema kwamba wapende wazazi wako. Sasa itakuwaje unampenda tu mama yako? Eh bana, watu wengi wameweza kutafsiri kwamba ni mstari kwenda kwa Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, ambaye amekuwa akionekana system around akilol sana na mama yake mzazi, namzungumzia Mama Dangote, lakini akilol pia na babake wa kambo, Uncle Shamte, lakini amekuwa akishindwa kumpatia ile love ya kutosha babake mzazi ambaye anafahamika kama Mzee Nasib Juma. Watu wengi wamekuwa wakilipigia msumari, lakini Diamond Platnumz amekuwa akilitupilia mbali. Sasa Harmonize ameona sio kesi wala sio dawa kuweza kumkumbusha kwamba wewe kuna babako mzazi utaweza naye kuwa unamweka karibu kama unavyomweka mamako mzazi. Sasa kupitia katika comment section ya wimbo wa Wapo ambao umepanda kwenye YouTube channel ya Harmonize ambaye subscribers milioni 2.2, mtu ambaye anafahamika kama Mashero Maro akasema da, mimi nilikuwa simkubali huyu jamaa, lakini baada ya kusikiliza hii ngoma is so pain na alivyomwomba msamaha Mondi. Alafu mtu mzima Tanzania Live kasema hii ladha ya muziki wa Jeshi nilimisi sana. This is a hit song, big up Jeshi. Alafu mtu mwingine kasema Konde to the world, this song should be on top trending for one year. Gonga like kama mmefeel hii ngoma. Mwingine kasema woyo, kama mmemwona number 1 trending na mwaka mpya 2020, twende pamoja Jeshi. Alafu mtu ambaye anafahamika kama Brother Nasiri kasema baba na mama ndio nguzo ya dunia, wapende wote, sio wa kike anacheka na wa kiume analia bila msaada wowote. Lakini the Chase D kasema haha, ushagusa kidonda kaka, ati kama wazazi ndio nini baraa hiyo, mtu aambie Wasafi warudi studio hapa, wameoshwa jamani. Akaweka emoji za kucheka. Lakini Brother Nasiri kasema hiyo comment nilikuwa nishakusogeza nayo, lakini mwishoni mwa video hii nategemea una maoni yako kwenye comment section, kulike, share na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Usisahau kudropisha maoni yako tafadhali. Boom.